Naanza kusema Amorim baada ya kuja Manchester, kwanza alikuta Manchester ambayo ni mbovu, na yeye na ubovu wake ukachanganya na Manchester, vikawa vitu vibovu vimekutana. Kaiendesha timu, lakini kuna muda baada ya kuja kama walionyesha mabadiliko hivi, timu ikawa inacheza vizuri, ikawa inaonyesha kwamba baadaye mbele kama atapata misimu mitatu minne anaweza kaibadilisha timu, lakini kama unavyojua mpira, viongozi walishindwa kumvumilia, na kutokana na yeye ni mtu fulani, kama unamjua Amorim ni mtu ambaye anapenda sana mic, yani yeye anapenda kuongea ongea sana, anapenda kuongea maneno ya shombo, haheshimu viongozi. Aliwagusa viongozi sehemu mbaya, nafikiri wakamfukuza. Baada ya kumfukuza akatuletea nani yule Fletcher Darren, yeye katuendesha mechi mbili, nafikiri kwenye zile mechi mbili na yeye hakuonesha kitu chochote, akamfukuza. Baada ya hapo wametuletea Michael Carrick. Nafikiri sasa hivi hata kila ukimsikiliza
Pengine falsafa yake inakuwa bora sana sasa.
Michael Carrick kuna yani falsafa ya Michael Carrick na Manchester ni vitu ambavyo vina match, kwa sababu Manchester sio timu ambayo labda inacheza ball possession sana, ni timu ambayo yeye wao ni counter, yani pasi moja ngapi wapo golini, ndio mpira wa Manchester sana. Michael Carrick na Manchester ni kama vimematch hivi.
Kwa tuzungumze, Carrick amejipata kwenye Manchester United. Amorim alikuwa anawazingua.
Naweza kusema kama amejipata, lakini hatuwezi kusema yani kiuhalisia ni bado, kwa sababu ndo kwanza nafikiri kwa itakuwa ni mechi ya tano. Hasa mechi ya tano kama sio ya tano itakuwa ya sita. Huwezi kusema mechi ya tano kwamba mtu amejipata. Kwa watu wa mpira tunaweza kusema hiyo wanaita honeymoon. Honeymoon kwa maana kwamba kuna muda anapokuja kocha mpya, wachezaji huwa wanakuwa na morali ile kwamba waoneshe ili nipate namba. Kwa hiyo naweza kusema ni hivyo, lakini kusema amejipata bado. Japo washabiki wa Manchester kama unavyotujua tunaga shughuli mbovu. Sisi tunaposhinda ndo tunapotamba. Kwa hiyo tunatamba na tunaamini kama ataendelea kupata muda anaweza kaitengeneza Manchester yenye nini yenye sio anasema ya asali na nini ya maziwa.
Kama mlipoteza matumaini hivi Manchester, lakini mnaingia kwenye top 5, top 4, juu yenu akiwa Aston Villa kama sosei. Pengine unaiona ushindani wa aina gani kwenye ligi ya England kwa sasa kutokana na performance ambayo mnaionyesha Manchester?
Ushindani wa Manchester kwa upande wangu naona ni wa top 4 na sio wa ligi. Kwenye top 4 pale tunaweza tukashindana kwa sababu wa juu yetu sikosei kama Aston Villa ana pointi 40, ana pointi 50. Tukitoka Aston Villa tunafuata sisi na 45, chini yetu Chelsea na 44, si ndio? Kitoka hapo anakuja Liverpool. Nafikiri ushindani wa top 4 ndo tunaweza kushindana top 4, top 3, ila sio kuania tena ubingwa, sababu kwenye ubingwa kule naamini Arsenal na Man City wale ndo watachuana, ila sisi wengine tutawania pale top 4.
Arsenal jana muangalia game yao.
Arsenal sikubahatika game yao kuangalia game yao, ila nimeona matokeo na nimefurahi kweli kweli.
Kwa nini umefurahi?
Bana, watu wa Arsenal, unajua Arsenal na Manchester ni katika timu ambazo za washabiki wa Uingereza ambao wana mdomo sana ni Arsenal na Manchester. Ila Arsenal mimi sijui kwa nini wanapiga mdomo, kwa sababu timu yao kwanza kimafanikio ni bado sana kuliko Manchester, lakini nashangaa wanapokuwa wanaongea sana, ndio maana siipendi Arsenal.
Hivi Arsenal ana tatizo gani? Msimu wa mwaka juzi alichukuliwa tonge mdomoni, lakini mwaka huu tunaona kama anaenda hivyo hivyo kuchukuliwa tonge mdomoni. Unaiona nafasi ya kuwania ubingwa kwa Arsenal?
Kwanza Arsenal hajui kucheza kibingwa. Arsenal hajui kucheza kibingwa kwa sababu kuna mechi Arsenal kama Arsenal inabidi acheze kwa ajili ya kutafuta matokeo. Lakini Arsenal ili apate matokeo lazima acheze vizuri. Kama acheze vizuri Arsenal hawezi kupata matokeo. Kwa mfano Man City kuna mechi anaweza akacheza, hiyo mechi asicheze vizuri lakini akapata matokeo. Sasa Arsenal hicho kitu kwake hamna. Ili apate matokeo ni lazima acheze vizuri. Akicheza vibaya anasare au anafungwa, kama mechi ya jana. Mechi ya jana Arsenal hajacheza vizuri. Na ndio maana hajapata matokeo. Ila angekuwa amecheza vizuri angepata matokeo. Kwa Arsenal kucheza kibingwa hawezi. Sijui kwa nini.
Kuna mechi tarehe 23, pengine unategemea ushindi kwenye hiyo mechi?
Nafikiri Everton ya Amuya atatusamee. Everton ya Amuya atatusamee kwa sababu mechi ya kwanza nakumbuka alikuja pale matofali ya kuchoma. Alikuwa mpata kadi nyekundu dakika za mwanzo kama sikusema ilikuwa dakika ya 13 ile, lakini alitufunga. Yaani alikuwa pungufu na akatufunga. Sasa Amuyi tupo kwao. Naamini Amuyi atatusamee, tutamfanya vibaya.
Kitu gani ambacho kinakupa imani kwamba Everton mtamkanyaga kwa mara hii?
Kwanza kitu ambacho kinanipa matumaini, kwanza sina majeruhi ya kuzidi. Majeruhi sina, afu wachezaji wana morali ya juu ile. Mfano kama nikimwangalia kijana wetu pale Kobe, sio yule Kobe wa Amorim. Nikimwangalia sasa hivi Kobe bana Pale katikati anakichafua kweli kweli. Yaani anacheza, unajua huyu ni mchezaji anaitaka kweli World Cup. Nafikiri pale ni kazi tu kwa Thomas Tuchel atakapofanya collab ya wachezaji, naamini nani Kobbie hawezi kumwacha. Kwa hiyo naamini kiachana na Kobbie, Bruno mtu wa kazi.
Kwa bora zaidi.
Bruno anazidi kwa ubora kwa sababu kapewa ile free role ambayo alikuwa anahitaji kipindi kile, kwa sababu kipindi cha Amorim alikuwa anaambiwa nini aanzie deep aende juu. Kwa hiyo sasa hivi kaachiwa pale namba 10 yeye afanye mambo yake yale anayoyataka.
Tunaona anazidi kuwa bora.
Ha?
Tunaona anazidi kuwa bora.
Na anazidi kuwa bora na anazidi kuonyesha, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo yeye ndio top assister. Na yeye nafikiri kama na yeye ndo anaongoza kwenye chance created, big chance. Nafikiri katika wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi Bruno na yeye nafikiri kama nahisi kama ndo anaongoza, si ndio? Kwa kama ni hivyo naamini Bruno huu ndo msimu ambao anatakiwa aimbwe kidunia kwamba ni kiungo miongoni mwa viungo bora duniani na sio kiungo bora EPL.
Mimi nataka subiri tutoke England kidogo, tutumie time hii kidogo hata dakika 2 tuzungumze tukio la juzi la Vinicius Junior dhidi ya Paris. Kwamba anaambiwa yeye ameambiwa nyani, na ndio tukio ambalo limeteki headline sana siku hizi. Pengine ile tukio umeliona na mambo ya watu umesikia mashabiki michango yao, mwenendo wao, lakini amelalamika leo, anazungumza kwamba wanamtishia asiende Santiago Bernabeu na Kylian Mbappe na mashabiki na wachezaji pia wa Real Madrid. Pengine kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiyo tukio?
Kwanza lile tukio nimeliona japo sikuliangalia, yaani ukiliangalia vizuri ile tukio hauwezi kupata ushahidi wa moja kwa moja kwamba yule dogo alimwambia alimtusi Vini kwamba alimwambia nyani, kwa sababu muda anaongea alikuwa kaziba, kachukua shati kaziba mdomo. Kwa hiyo pale kinachoonekana ni kama dogo anaweza akakataa na Vini akasema, lakini hapo hapo unaweza ukajenga hoja, kwa nini uliongea na ukaziba shati, ukaziba mdomo. Inaonekana kwamba kuna maneno uliongea na yale maneno uliogopa kamera zitakunasa nini maneno yatatoka nje. Kwa kwanza sio kitendo cha kimpira, afu watu wa mpira nafikiri kama ni kweli aliongea, kama inawezekana aombe radhi, na kama inawezekana FIFA basi wamchukulie hatua.
Wanafanya uchunguzi.
Na kama wanafanya uchunguzi basi ikigundulika ni achukulie hatua, kwa sababu vile sio vitendo vya kimpira kabisa.
Unaambia nini neno moja kwa watu wa Manchester United ambao nyuma kabisa leo kuja kuzungumza nao walionekana kupoteza matumaini ya kufika, yaani hata mwenyewe leo kuzungumza sijui kama mtu shuka daraja, lakini sasa hivi inawaboresha na inawafurahisha mashabiki wa Manchester United. Unawaambia nini?
Kitu ambacho naweza kuambia kwanza, wasiwaze makubwa kuhusu Manchester, kwa sababu bado timu inajengwa. Tusije tukawaza makubwa kuhusu Manchester. Manchester bado inajengwa. Lolote litakalotokea msimu huu sisi tulipokea, ila naamini kama litatokea lolote hatutoweza kutoka nje ya top 10. Naamini mashindano ya Ulaya tutacheza kama itakuwa UEFA Europa Conference, lakini mashindano ya Ulaya msimu ujao tutacheza.
Shukrani sana.